Wananchi wilayani Kiteto wameshauri bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani zaidi ya shilingi bilioni 38 itatue changamoto zinazowakabili katika sekta ya afya na elimu. Rasimu hii ya bajeti imepitishwa kutumika mwaka 2025 mwaka 2026. Baadhi ya wananchi wanasema.
Tunaambiwa elimu ni bure, lakini kuna vitu vingi ambapo ukiona unampeleka mtoto hata kuanza ile form 1 unaweza ukapiga gharama inaweza kufika hata 300,000, 400,000. Sasa ukipiga hesabu na kipindi hicho tunaambiwa elimu ni bure, kwa hizo gharama, na kwa sioni sababu ya kusema kwamba elimu ni bure.
Kwa hiyo watoto wetu wengi wanasoma chini kwa maana wanawachafuka sana. Sasa tungeomba serikali kwa hii bajeti ingetusaidia haswa kwenye upande wa kukizi mahitaji ya watoto kama madawati.
Dodoma TV tumezungumza na mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Kiteto Abdalla Mundala kujua tafsiri halisi ya bajeti hii kwa wananchi kulingana na hali ilivyo kwa hivi sasa.
Wananchi kwa hizi fedha kama ulivyoniuliza mwandishi wa habari kwamba wataonaje, ni katika ile miradi ya maendeleo au kazi ambazo zinafanyika za kuleta huduma moja kwa moja kwa wananchi.
Sababu tutakuwa na ajenda moja tu, ajenda ni bajeti. Lakini niwashukuru waheshimiwa madiwani kwa namna wanavyofanya kazi zao, na naamini sisi kama wataalamu tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Afisa mipango wa wilaya ya Kiteto ametaja vipaumbele juu ya bajeti hii.
Tutaweza kuziona kwenye sekta ya afya katika upatikanaji wa madawa na upatikanaji wa madawa na vifaa katika zahanati, vituo vya afya na hospitali yetu ya wilaya, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vifaa vya kisasa ambavyo vitakuwa katika hivyo vituo vya kutolea huduma za afya. Vile vile wananchi, sehemu ambayo wataguswa moja kwa moja ni katika sekta ya elimu. Mnapozungumzia sekta ya elimu ni elimu msingi na elimu ya sekondari. Kule kuna elimu bure, ndio kusema.
Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, uchaguzi maana tukishavunja baraza hili na bajeti mlioipitisha 25 ya 26 ndiyo ambayo pia na mengine mazuri ambayo mmefanya huko nyuma yatawabebeni kwenye uchaguzi wa mwaka huu.
Kwa upande wa madiwani, wakati wanapitisha bajeti hii wakawa na ya kusema.
Kupitia kabrasha hili na bahati nzuri marekebisho yameletwa na tumeyaona. Kwangu Mheshimiwa Mwenyekiti, tungesema tu kwamba tunaungana na budget, malize kikao kwa sababu
Kitu ambapo nataka serikali izingatie hasa ukamilishaji wa viporo vya madarasa, sekondari, nyumba za walimu, madawati pia.
Nikiripotia Dodoma TV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi, Kimvuli cha Jamii.